Zai, hebu ngoja basi. Zai. Rudi basi hata ndani mara moja umalizie hata ile juisi yako.
Hivi unajua kama mimi nimekuja kupata juisi au? Au unadhani mimi mshamba wa juisi, si ndio? Sikiliza nikwambie kitu kwa makini. Nimekwambia toka ndani. Kuanzia leo sitaki unishobokee wala unifate. Sawa? Fanya mambo yako. Mwanaume gani wewe? Eh? Hujiwezi kwa lolote ndugu yangu. Show huna, pesa huna, hata kutaka nani wewe? Acha kunigandaganda.
Zai. Na maana tatizo ndo kambale amechemshwa. Da.
Hey! Alo, naona leo si mechi mpya au ya zamani? Hii naona mechi mpya itakuwa ya Simba na Yanga au ya Azam. Naona hii ya Majimaji na Ruvu Shooting. Ngoja tuone show itakayokuwa. Yaani mwenyewe umeulamba umeutupia, nikajua pisi ya aina gani. Haya, nendeni tuone maajabu yenu atakayokuwepo.
Baby, mbona sielewi hapo kinachojiri? Mbona ananikashifu kiasi hiki?
Nisikilize. Achana naye.
Niachane naye.
Naam, naomba mzoe tu.
Baby. Niache. Niache, niache, mbona niache nini?
Nini lakini?
Niache. Sitaki. Tangia nilipokuja ndani kwako kila kitu kinachoeleweka. Unaweza kushangaa TV mimi humu ndani au unaweza kushangaa kitanda?
Hey! Alo!
Nilichofuata kwako wewe kinajulikana. Umenielewa?
Sasa Aika, mimi niko na ngoja ngoja muda angalau ufike jamani.
Muda gani? Muda gani? Mwanaume gani usioeleweka wewe?
Sasa sina maana nilikuwa nakuchelewesha chelewesha pale kwani
Ujaenda ujaongea nini wewe?
Aika.
Ovyo.
Namchekea nani sasa? Ombea tu.
Wendra. Na haya. He, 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 he. Kumekucha, kumekucha baba. Naona leo uko na piskali. Si ya Kimboka au ya Masaki hiyo. Naiona iko vizuri. Haya, ngoja tuone. Wacha we.
Acha shobo.
Shobo hizo kwio.
Ndiyo, acha shobo. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, shobo lobolobo dawa yake.
Ugolo babu, nenda bwana we.
Shobo lobolobo dawa yake.
Ugolo nenda.
Sasa wewe si mpangaji kama mimi? Basi fanya ya kwako.
Haya, nenda tuone hiyo show.
Ya kwangu hayakuhusu.
Ovyo.
Ovyo mwenyewe.
Baba anajua kuokota huyu. Kama anasaula mitumba. Na hiyo safari nimegari, ngoja nikaangalia udaku.
Sasa Latifa, Latifa.
Latifa nini? Niache, niache, usinishike, usinishike kabisa.
Wewe sasa unisikilize kidogo Latifa.
Niache. Nikusikilize nini? We, niache. Latifa, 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 Latifa nini? Nini? Nini?
Mbona hivyo?
Muangalie kwanza mwili mkubwa maajabu zero. Wewe mwanaume gani wewe? Eh? Mwanaume gani tu limejikaisha? Eh?
Jamani, sasa Latifa hapa unanijazia watu.
Watu hata akijatumia moja hapa mimi siogopi kitu chochote. Nimetoka Mwananyamala, siogopi kitu chochote wala nini. Mimi mwenyewe najijua nilivyo. Nimekula, nimekunywa, wewe umejikalisha tu.
Kama gogo vile. Ngoja niondoke zangu mie.
Sasa Tifa kweli hata mlima sijashuka rafiki yangu.
Nilisema sikusema?
Nilisema sikusema.
Janaume halina haya hili. Kazi kuhangaika, ona mdada watu vomtia aibu anaondoka kia yeye. Anakimbia kukuogopa wewe.
Sasa natia aibu, unatiwa aibu wewe. Ya kwako uyafuatilia, unafuatilia wenzio. Alafu wewe mwanga, nishakuona. Yaani wewe mwanga. Alafu wewe ndo unanitia mimi kimavi. Kwa sababu nikija na mzungu, Mchina, Mwarabu, Mpemba, basi wewe kiroki na kukireketa. Wenzako waulize kwa taifa yako maneno tu. Wakiwa ndani show yangu mimi wanaijua.
Kwa show gani?
Mbaya.
Nitaka nishangae. Kumbe show zako mbaya unazijua na ndio maana wanahangaika. Ovyo.
Ovyo wewe. Lione kwanza. Ina hii nayo nitakaza kweli hapa.
Kipa. Kipa. Mimi naomba tuongee kama familia. Kwa sababu mambo yanayoendelea humu ndani sipendezwi nayo. Unajizalilisha mwenyewe. We kila siku unabadilisha wanawake, mwekundu, mweusi, wa bluu, wote wako. Kwa nini unajizalilisha? Tafuta mwanamke mmoja wa kuishi naye ambaye unaona huyu atanivumilia madhaifu yangu. Mimi nahisi cha msingi cha kukushauri, we tafuta mwanamke wa kuoa ambaye unaona huyu mwanamke atanivumilia madhaifu yangu, kuliko hivi ambavyo unavyochanganya changanya, ule huyu kesho huyu, ule huyu kesho huyu, watakuja kukuaibisha. We tafuta mwanamke wa kuoa, utapata tu mwanamke mzuri. Sawa?
Natalia, mimi nimekuelewa sana unachokizungumza. Hata mimi kwa ujumla nimechoka kudhalilika. Nimechoka kufezeeka ndugu yangu. Nimefezeeka vya kutosha sana. Lakini katika swala hilo ambao umesema nitafute mwanamke nimuoe, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Niko naomba ikiwezekana uwe wewe.
Sijakuelewa.
Kwa sababu angalau wewe unanifahamu. Unanifahamu mienendo yangu, tabia zangu, hata madhaifu niliokuwa nayo. Hii itakuwa rahisi zaidi kuliko nikimtafuta mwingine, atanipa wakati mgumu sana.
Mimi?
Ndio.
Sikiza nikwambie, siwezi kuwa mke wako, ila tafuta mwanamke mwingine ambaye unaona sahihi kwako, ataweza kuvumilia madhaifu yako, uchafu ambao unaendelea, hawezi kusema. Mimi naamini utapata mwanamke mzuri sana, ila sio mimi, hapana, siwezi kabisa.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo. Tafuta mwanamke mpaka nimpate wa kumuoa. Ila kama nitakuwa nakosea basi usiwe na nanga kama vile wakati mwingine najisikia vibaya bwana. Mimi nakuwa sijisikii fair ni.
Amna bwana, sasa hivi nitakuwa sikunange. Mimi na yeye tena sio maadui.
Japo unaniweza. Pale nakazaga tu. Hiyo ndo mbaya.
Wewe sema unazingua mwanangu.